Hii ni crime, hii ni jinai. Piracy hii inasababisha kuzorotesha soko la kazi zenu na kuwakosesha mapato. Na pili ni kutokuwa na kitengo maalum cha wanasheria kusimamia mikataba kati ya wanamuziki na makampuni ya usambazaji wa kazi zenu, unaosababishia kuingia katika migogoro isiyokuwa na ufumbuzi. Ndugu wasanii, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ili swala muwe na subira. Tayari nimeshatoa maelekezo kwa COSOTA. Hivi sasa COSOTA iko hatua za mwisho kwa kushirikiana na TCRA. Kwanza kuhakikisha redio au TV zinapopiga muziki au video, hata kama ni sekunde 10, inakamatwa na software ambayo iko TCRA. Baada ya kufanya hivyo, hakuna redio inaweza ikakana kwamba siku fulani saa fulani sikupiga mziki wa ndugu yangu pale. Nimefurahi sana ule wimbo na upenda toka enzi hizo, kumbe wewe ndo star. Ndugu yangu Edison Mwasawite. Haiwezekani ile gospel nzuri toka kipindi hicho, kwenye nenda kwenye harusi, sherehe, ndio huo tunacheza nao, lakini sisi tunaburudika, wewe uliyehangaika kubuni haupati chochote. Hizo zama tunatoka. Tungekuwa tuna muda wa kutosha katika hizo semina ambazo nimeelekeza, nitawaagiza COSOTA na TCRA hata kupitia vyombo vya habari wakae pamoja na kuelezea mfumo huu utakavyofanya kazi. Utaleta mageuzi makubwa ya wizi uliokuwa unafanyika kwenye YouTube, mitandaoni, kuwaibia wasanii wetu. Kwa hiyo ni waondoe wasiwasi. Mheshimiwa Rais Magufuli alitupa maelekezo siku ya kwanza nilivyoingia kwenye hii wizara kuhusu kupotea kwa mapato ya wasanii, na sisi kwa kubuni, kukaa na wataalamu na kukaa na TCRA tumegundua tuna teknolojia ya kuweza kucapture kila mziki au video, redio yoyote itaje, iwe hata sekunde 5, itasema umepiga huu mziki saa fulani, ina rekodi. Tukiprint out asilimia za mwanamuziki lazima ziende kwa mwanamuziki. Na swala la uharamia, upo mkakati wa kufanya operation, baadhi ya maeneo umeshaanza. Sasa niwaagize COSOTA, ongezeni kasi ya hii software tuliyoitengeneza kwa kushirikiana na TCRA ni kwa ajili ya kuanzia sasa kwenda mbele, lakini kuna watu wametengeneza industry ya uharamia kana kwamba hamna sheria za kudhibiti hili jambo. Kwa hiyo COSOTA wako mstari wa mbele, wanashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Hili jambo na waahidi mbele yenu mtaliwekea nguvu kubwa ili tukomeshe hao watu ambao wananufaika kwa jasho la wasanii wetu ambao wanafanya kazi nzuri na kujituma. Kwa hiyo tutapambana na kuweka mfumo mzuri wa kukusanya mapato, lakini pia tumeanza kupambana na swala la uharamia. Kariakoo kuna watu kibao wameshakamatwa. Na hizi operations hatuzitaji kwa sababu kuzitaja kwake kunafanya wahalifu wajiandae, ili ni shtukiza hii. Wataalamu wanaita ambush. Tutaendelea kuwa wabunifu kwa kutumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kupambana na swala la uharamia ambalo ni wizi kwa wasanii wetu. Na ushauri wa ASP kuhusu kukaa na wasambazaji wakubwa tumelichukua. COSOTA katika kikao ambacho nitaitisha Jumatatu, ninataka kuona mpango wenu wa kukaa na hao watu wakubwa. Kaeni nao alafu mtuletee mapendekezo, na hii iliendane sambamba na operation mnayofanya ya uharamia wa kazi za wasanii wetu. Watanyoka tu, wala msiwe na wasiwasi. Kama ni sheria tunazo, kama ni Utashi wa kisiasa, rais wetu anataka kuona haki ya msanii haipotei. Kwa hiyo wanaweza wakajificha, wanaweza wakakimbia, lakini hawatajificha, tutawapata. Ndugu wasanii, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwanza kuhusu swala la uharamia wa kazi za sanaa, serikali kupitia COSOTA ikishirikiana na Bodi ya Filamu, BASATA na TRA imeendelea kufanya operation za kuwakamata maharamia wa kazi za sanaa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ambapo operation ya hivi karibuni imefanyika mwezi Januari mwaka huu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Operation hizi zimesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza wizi wa kazi za sanaa, lakini tutaongeza nguvu kama nilivyosema. Pamoja na operesheni hizi, mwaka 2019 serikali ilizifanyia marekebisho sheria ya haki miliki na haki shirikishi na kuongeza kipengele cha kufilisisha makosa, yani compounding of offenses, ambapo zimekamilishwa mwaka 2020 na kuanza kutumika mwezi Disemba mwaka 2020. Sheria hii kwa sasa inaipa mamlaka COSOTA mamlaka ya kukagua vifaa vya uharamia, kukamata na kupiga faini maharamia pale pale baada ya kukamata, tofauti na ilivyokuwa hapo awali ambapo utaratibu ulikuwa mgumu na mrefu, kwani ulihitaji kuthibitishwa na mahakama. Kwa sasa hivi tunaenda moja kwa moja. Hii yote ni kufanya wepesi na kuondoa urasimu wa kudai haki ya msanii. Ndugu wasanii, kutokana na mabadiliko hayo, kwa sasa COSOTA wanaweza kupiga faini hadi shilingi milioni 20 kulingana na ukubwa wa mzigo uliokamatwa. Aidha, COSOTA iko kwenye mchakato wa kuandaa kanuni mpya za tozo ya vibebea, vihifadhia na visambazia kazi za sanaa. Kitaalamu, baada ya kukaa na TRA kuhusu hili, hatulali, tuko kazini kwa ajili yenu wasanii. Tunaita blank tape levy. Hii tuko katika majadiliano wa kuhakikisha inapitishwa bungeni na mwaka wa fedha unaokuja 2021/22 inaanza kufanya kazi. Itafanyaje kazi? Ukinunua flash disk, hard disk, CD, kompyuta na kadhalika, hata zile flash disk, ambapo wasanii watapata gawio kupitia tozo hizo. Mikakati hii itasaidia sana katika kulinda na kuboresha maslahi ya wasanii hapa nchini. Tuliona ni ngumu sana kwenda bodaboda unakuta ina flash. Unaenda bar wana flash, ma DJ wana flash. Sasa utaenda usimame kila mlango wa bar usikie mziki ukipigwa au bodaboda ikipita useme ni mziki wa Edison. Kwa wataalamu wetu baada ya kukaa tukaona watu wanaopata mziki kupitia hivi vifaa tuvitoze kodi ili ile ambacho inatakiwa kwenda kwa msanii ailipie mwanzoni pale wakati anakinunua, alafu hiyo hela ndio iende kwa msanii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.